Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba awataka Watanzania na viongozi wote wa dini kuendelea kuweka mkazo katika masuala ya maadili na kutokulegelega katika masuala ya kumcha Mungu ili kuepukana na utovu wa nidhamu ambao unakiuka maadili ya Kitanzania. Pia amewataka Watanzania kuliombea taifa hili ili kuepukana na janga linaloikumba dunia kwa sasa. Amesema hayo aliposhiriki katika baraza la Eid el Fitr lililofanyika katika kijiji cha Mtoa, wilaya ya Iramba, mkoani Singida.
Wazazi, viongozi wetu wa kidini, tuendelee kuweka mkazo katika masuala ya maadili. Tuweke mkazo. Hatua moja ni sheria, lakini hatua ya msingi kabisa ni maadili. Tutakatakata matawi, lakini kama shina na mizizi ipo, matawi yatakuwa yanachipua tu. Tuchimbue mizizi, tuondoe na shina, na msingi wake upo kwenye kuwekeza kwenye maadili. Tunapolegalega kwenye kumcha Mungu, lazima hivi vitu vya ajabu ajabu hivi vitapata mwanya wa kupenya. Tuendelee kumwombea rais wetu na tuendelee kuiombea nchi yetu. Maombi yenu si ya bure, ninyi ni mashahidi. Dunia imepita kwenye misukosuko na nchi yetu imepita kwenye misukosuko, lakini kwa ajili ya maombi yenu na uimara wa mama yetu, nchi yetu haikutikisika, pamoja na majanga yote yaliyojipanga katika muda huu, yote unayoweza kuyakumbuka, lakini nchi yetu haijatikisika. Hakuna siku taifa limesimama kwa sababu ya mitikisiko ya kidunia. Siku zote taifa limeendelea.
Pia Sheikh wa mkoa wa Singida Issa Nassoro aishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kudhibiti mfumuko wa bei ya sukari na vyakula vingine kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amewataka Waislamu kuwa na msimamo na kuendelea kumcha Mungu baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nichukue fursa hii adhimu kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa kipekee kabisa tumeweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani bila mashakiri ya kuwa na upungufu wa sukari wala kuwa na mfumuko wa bei. Hakika kila aliye maskini ameweza kufunga bila kupata tabu ya sukari. Pongezi na hongera kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kipekee kabisa Waziri wa Fedha, bila shaka na yeye atakuwa yupo kwa sababu yeye ni bwana wa mipango. Tumemaliza Ramadhani bila kutetereka kwa iftari na kadhalika. Waislamu, kuweni na msimamo. Kukosa msimamo kuna kufanyeni muweze kuyumba. Msimamo huu ameuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastakimu kama umirtu. Maneno haya anaambiwa Mtume awe ana msimamo, msiwe watu wenye kuyumbayumba. Ramadhani imeondoka, basi tuendelee na ukarimu wetu, kwa sababu lengo la Ramadhani ilikuwa ni kututoa sehemu tulio kuja katika ucha Mungu. Kwa hiyo yale tuliyopata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendelee nayo. La pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona nini dhamira zenu mlizozikusudia kwa Watanzania.